17 tuone Vita_vya_Roho_na_Mwili. 5:17 Wagalatia.
5:17. Tusome kwa jina la Yesu. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho kushindana na mwili. Kwa maana hivi vimetengana, hata hamwezi kufanya mnayotaka wenyewe.
Hata hamwezi kufanya mnavyotaka. Kuna kipindi Roho inakusukumaga kufanya hivi, unajisikia kwamba huyu ni Mungu anasema na ninasikia lakini mwili unakuambia kwamba ukifanya hivi itakuwa namna gani. Mungu atusaidie sana, Mungu atusaidie kabisa. Amina. Na hii ndio inatumana sana sana, hatuendaji mbali katika baraka, maana kwa sababu ya Vita_vya_Roho_na_Mwili. Tunapochukua mfano wa Ibrahimu, Mungu anamwambia nitolee mwanako, mchinje mwanako. Lakini kuna mtu anaweza kufanya eh?
Rahisi.
Mungu atusaidie sana. Hata mimi mwenyewe sijui kama naweza kufanya. Sawa, ni kipimo ambacho roho ndiye inakubali, lakini mwili utakuambia uko nani na unataka kufanya nini. Mungu atusaidie sana. Lakini Ibrahimu kenye kitumana ni kwa baba wa imani ni kwamba aligundua kwamba hii nyoka iko na nijia, hii mateka iko na nijia, hii ingine mawazo iko na nijia ndani, ndiyo inaitwa vita. Bwana tusaidie sana. Hii ingine mawazo kunaniambia kwamba ukimshinda hautapata tena mwingine mtoto. Kumbuka kwamba umempata mzee, kumbuka kwamba umelia sana, kumbuka kwamba umesumbuka sana kusudi upate huyu mtoto tena mshinde, utakosa tena mwingine wako. Lakini yeye akijua kwamba hii ilikuwa inaniambia kwa hiyo ilikuwa vita ya roho na mwili. Paulo anaposema hapa mwili hutamani kushindana na roho, sio mwili nyama. Ile wakati Israeli walikuwa wanatumia lugha ya Kigiriki, ndio kilikuwa kinatawala, walikuwa waliforce Israeli kujifunza hapo. Yesu alipokuwa hapa duniani, mwenyewe miaka Yesu alikuwa duniani, Yesu alikuwa anaongea Kigiriki kwa ile Yesu alikuwa na ndio maana Biblia mkuandikwa Agano na Agano Jipya kuandikwa liliandikwa Kigiriki, Agano la Kale ndio liliandikwa Kiebrania. Mungu atusaidie sana. Sasa Paulo alipoandika mwili hapa sio tu mwili ni nyama. Mwili hapa wanauita Mkiyunani Mkigiriki soma. Soma maana yake mawazo au thought. Tuko pamoja? Amena. Huu mwili, hii nyama haigombanagi na roho. Sasa inawezekana. Hii nyama haigombanagi na roho. Hii ni nyama tu. Mungu atusaidie sana. Lakini penye inagombanaga inakuwaga ndani yako wewe mwenyewe, ndio kwenye mko vita na vita yetu. Ndio maana Biblia inasema kwamba vita yetu sio ya damu na nyama, ina maana iko ndani kwa ndani. Usipoigundua ndani kwa ndani, itakumaliza na hutajua kenye ulifanya na kenye ungelipata. Mungu atusaidie sana. Tuko pamoja. Hii katika Mithali 23 mstari wa 7 inasema 23 mstari wa 7, 23 mstari wa 7 haraka haraka inasema hivi, ndio mstari wa 7.
Kula, kunywa, lakini moyo wake hauko pamoja nawe.
Tuko pamoja. Roho inakuwa na soko. Mtu anaamini Yesu kwamba anamtumikia Mungu. Hakuwahi sisi tunasema sisi tuko kwa, lakini mawazo mabaya na mtu atende dhambi inatoka kwamba iko mawazo. Amina. Mbele mtu aende kuiba ile dhambi inakuwa préparée mawazo. Mbele sikiti kutoka pale inakuwa préparée mawazo. Sasa mwa mawazo usipojua sasa kuishinda mbele ya wakati, utajikutana kwamba unatimiza kile kenye ulikuwa na mawazo. Tuko pamoja? Hiyo ndio inaitwa, ndio maana Wakorintho na katika Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4 anasema, maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mnanipata? Wakorintho wa pili 10 mstari wa 4. Dada anasema hivi, tukiangusha mawazo na kila kitu kiinukacho juu ya elimu ya Mungu. Tukiangusha nini? Mawazo. Kwa hivyo kama hujaweza kujua kuangusha mawazo, unapotea. Mungu atusaidie sana, na hautasimamaga vizuri, na hautasimamaga, maana mawazo ndio yanatumanaga mtu usitoe, ndio vile mawazo ndio yanatumanaga mtu atoe kitu. Bwana atusaidie sana. Mawazo ndio yanatumanaga mtu awaze hiki na achukie hiki, afikirie hiki, kinatoka mawazo. Sasa hapa kuna mtego mkubwa, kama unatumika mawazo, kuna mwingine maana nilikuwa nawaza kwamba mimi niliwaziaka kwamba alicho kisha moyoni mwake akajisikia kwamba hii ni dhamiri safi. No, dhamiri safi ni nini? Dhamiri safi inakuja na vitu vingine viko safi. Mungu atusaidie sana. Dhamiri safi inakuja na vitu vingine viko safi, lakini ikikuwa mawazo na mubaya, sio dhamiri safi. Hiyo ni vita ya mwili na roho. Tuko pamoja? Unapofikiria nitafanya hiki na au niko najiwaza kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya kitu fulani au kitu fulani, kisha mawazo mengine yanakuja kwa mwingine, ingawa lakini kuwa ni mawazo kutoka kwa Mungu wala ya shetani au vita ya mwili. Sasa maana katika mwili huko ndimo shetani Bwana tusaidie sana. Tunaelewa shetani ni nini? Shetani ni roho, na mawazo yetu ni nini? Tunaelewa sasa. Shetani hakuwahi, ndio maana kuna hata watu wanapoendelea kusema shetani ni baba wa ukweli, watu ambao ni mfalme wa dunia, kwa hivi ni roho. No, haiko ndio mimi Bwana tusaidie sana. Shetani ni mfalme wa ulimwengu wa mawazo ya wanadamu. Tuko pamoja? Ni mfalme wa ulimwengu wa mawazo ya wanadamu, maana huko ndio anatawala, na hicho ndio alifanyika, na ndio maana nilimwambia Yesu kwamba hivi vyote nitanipa. Sio kwamba shetani alibeba kulala kutoka kwa.
Utakuona mwingine unaona, lakini unaweza ona dunia nzima katika mawazo. Mungu atusaidie sana. Sasa katika mawazo, Shetani kupeleka yeye alimjaribia Yesu na Yesu akajua kushinda katika mawazo. Na wakati wa kujua kushinda katika mawazo, Yesu alimjua akapata mara mbili. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo lazima ujue Vita_vya_Roho_na_Mwili sio vita kwamba utaviona na macho, sio vita kwamba utavisikia kwa masikio, ni vita viko ndani kwa ndani. Hautavionaga, hautavigusaga, hautachukuaga silaha yoyote. Hata kama wewe uende leo ununue drone, uende ununue silaha gani, hautapiga hiyo vita. Wao wanasema vita vya damu na nyama. Mungu atusaidie sana. Hakuna silaha yoyote katika hiyo vita, lakini kuna silaha moja tu katika hiyo vita, ni neno. Wakati unajua sasa, unasikia mawazo, unayaweka kama unasema neno la Mungu linasema nini hapa hapa, kwa nini nasikia hapa, kwa nini nawacha? Neno la Mungu linasema nini hapo? Ndio utajua umeshinda, na ndio inaitwa vita nzuri. Paulo alikuwa anamwambia Timotheo, mwanangu, piga vita vizuri. Bwana tusaidie sana, na Mungu atubariki kwa neno dogo. Amen. Basi bila kukawia, hata tusimame tufanye kipindi chetu. Inakuwa wakati wa wita, hatutakuwa tena tunakatala. Kama kuna mtu anataka uliza mtu ni mfungu, karibu kwa ulizo. Na sisi tulikuwa kama
15,
Amina. Lakini neno la Mungu aliwahi kidogo ni nini? Walikuwa mtu anasikia. Kuna mtu anayekuwa na ulizo au sote tumeelewa? Vita vitu tunakuana nazo, watu shetani anaingiliana sana, watu shetani anapigana kidogo sana, ni mawazo yetu.
Ni mawazo yetu.
Mungu atusaidie sana katika hilo.
Amen.
Tunakushukuru Mungu kwa yote. Baba, tunakushukuru katika jina la Yesu Kristo. Tunaenda kutukuza jina lako, maana linatawala milele na milele. Utuonyeshe kwamba uko Mungu, uliinue neno lako ndani yetu, ulikuze neno lako ndani yetu, uliinue neno lako ndani yetu, tupate kukomaa, tujue jinsi ya kumshinda shetani, tujue jinsi ya kumwepuka shetani, tujue jinsi ya kushindana na shetani. Baba, ninakuomba kwa huruma yako, kwa neema yako, ijaze kanisa, ondoa upweke katika jina la Yesu, ondoa upweke katika jina la Yesu. Leta watu kutoka sehemu mbalimbali, ongeza kipindi hiki, ongeza kanisa Yesu. Amsha waimbaji, wako wengi huko Msambabeka, wako wengi huko Mtobeke, waimbaji wengi wanakaa manyumba, Wakristo wengi wametekwa, wanakunywa pombe, wanakuta wanazunguka huko na huko. Bwana, walete watu wakukumbuke kwa kutumikie. Tunasimama kupandisha bendera, tunasimama kumshinda ule moto, tunasimama kumshinda jina la Yesu. Uonekanie Bwana, utukubali Yesu, utuangazie Bwana, tupate kuwa wana wako, hata tukuone wewe uliye mwema na wewe uliye mtakatifu. Bendera yako inapepea na uzima wa milele uko ndani yetu. Utuangazie na kutuonyesha kwamba uko Mungu. Tunahitaji upendo wako na heshima yako Bwana, iyatawale maisha yetu, maana uko mwema na utakatifu. Ni jina la Yesu Kristo. Amen. Basi tuwe na amani.